Mimi na mjomba wa mke wangu wote tukaangaliana baada ya yule jamaa kusema maneno yale. Mjomba wake mke wangu akamuuliza yule jamaa, kwa nini wakuchagulie jina? Yule jamaa huku anafuta machozi akasema walisema ni jina wanalolipenda na ni jina linaloendana na mimi kimuonekano. Wakaniambia wao watanitambua kama Tino, na endapo nitaulizwa jina langu na mtu yoyote ambaye anafahamiana na wao, basi Tino ndio liwe jina langu. Mimi nikamuuliza, unajua kwa nini walikueleza hivyo? Au ulishawahi kujua ni kwa nini walitaka uitwe Tino? Yule jamaa akasema hapana. Mjomba wake mke wangu akawa ananiangalia na mimi nikawa namuangalia. Kisha baada ya sekunde kadhaa nikamuuliza yule jamaa, una mahusiano gani na marehemu Mama Priska na mwanaye Priska? Yule jamaa akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema mimi nilikuwa ni kama family friend tu. Mjomba wa mke wangu akamuuliza yule jamaa, family friend? Alafu katika familia yetu hakuna yoyote anayekujua wewe? Labda useme ulikuwa ni rafiki yao hawa watu wawili uliosema wamekupa jina la Tino. Kisha mjomba akamuuliza, kwani jina lako halisi unaitwa nani? Yule jamaa akajibu Kennedy Basweta. Mjomba akawa ananiangalia na mimi namuangalia. Mjomba akaniambia, hebu njoo nje tuzungumze kidogo. Mjomba aliponiambia vile tu, yule jamaa akasema samahani kidogo. Mjomba akamwambia bila samahani. Yule jamaa akasema kuna mzigo wangu nahisi upo kwenye simu ya marehemu Mama Priska. Naomba kuuliza, sijui ni nani mwenye simu ya marehemu. Mjomba akamuuliza yule jamaa, mzigo gani? Yule jamaa akasema au basi, naona ni mapema sana, acha tuzike tumalize msiba, halafu nitakuja kwa ajili ya hili jambo. Mjomba akarudia kumuuliza tena yule jamaa, ni mzigo gani huo? Yule jamaa akasema nadhani kwa sasa tuendelee tu na taratibu za hapa msibani mpaka hapo tutakapozika. Tukimaliza hayo mengine yatafuata. Kwa sasa huu sio muda wake. Mimi na mjomba tukawa tunatazamana tu. Mimi nikamwambia yule jamaa, sasa ni vyema tukabadilishana mawasiliano ili iwe rahisi kuwasiliana hata hiyo baada ya mazishi na kumaliza msiba, lakini pia itakuwa ndiyo kufahamiana zaidi. Yule jamaa akasema sawa. Basi akatoa simu yake mfukoni. Mimi nikamuwahi, nikatoa simu ya marehemu mke wangu mfukoni ili niandike namba yake mule kwenye simu ya mke wangu, nione kama namba yake itakuwa imeseviwa. Basi nilipotoa simu ya mke wangu nikamwambia yule jamaa, taja namba yako. Yule jamaa akawa ananitajia namba yake ya simu. Nikaiandika ile namba kwenye simu ya mke wangu. Kabla hata sijamaliza namba ya mwisho, ile namba ikajionyesha kuwa imeseviwa mule kwenye simu ya mke wangu, na ilikuwa imeseviwa Tino namba 2. Pale pale nikajiambia, oh, okay, kumbe huyu ndiyo Tino namba 2 kwenye simu ya mke wangu. Nikamuuliza yule jamaa, Priska ulifahamiana naye vipi? Yule jamaa akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, Priska nilifahamiana naye kama family friend. Nilifahamiana nao wote kwa pamoja, yeye na mama yake. Nikamwangalia mjomba, mjomba naye akawa ananiangalia. Mjomba akamwambia yule jamaa, okay, Sawa bwana Tino, tunashukuru kwa ushirikiano wako na kwa maelezo yako. Mungu akipenda tutaongea zaidi baada ya mazishi kama ulivyosema. Yule jamaa akasema sawa. Basi mjomba akaniashiria tuondoke, tutoke nje ya kile chumba. Mimi na mjomba tukatoka nje. Tulitoka nje kabisa kwenye turubai. Kufika nje tukasogea pembeni ya turubai. Mjomba akaniambia yule kijana kuna ukweli anauficha. Nikamwambia mjomba, mmoja kati ya kina Tino wenzake alinifuata mimi, lakini pia alimfuata Andrew kumweleza kuwa kuna mzigo wake wa siri upo kwa marehemu mama, alikuwa anautaka. Tulipomuuliza kuhusu ni mzigo gani, akasema au tuachane nalo kwanza, atatuelezea vizuri baada ya mazishi, kama jinsi alivyotueleza huyu. Tulimbembeleza sana, lakini alisisitiza baada ya mazishi ndio atakuja kwa ajili ya hilo jambo. Alisema kuwa sasa ni mapema sana, acha tumalize kwanza msiba. Mjomba akaniuliza sasa itakuwa ni mzigo gani kwa mfano? Nikamwambia mjomba, sifahamu, hata mimi najiuliza swali hilo hilo unalojiuliza. Mjomba akasema kwa mfano huyu amesema mzigo kwenye simu ya marehemu, au ni pesa ndio zipo kwenye simu? Mimi nikamwambia mjomba, sijui, acha tusubiri tuone. Lakini huyu Tino aliponitajia namba yake ya simu, niliiandika kwenye hii simu ambayo ni simu ya marehemu mke wangu, na baada ya kuiandika jina limetokea. Mke wangu alikuwa na mawasiliano na huyu jamaa. Mjomba akaniuliza mawasiliano gani? Kuna message? Nikamwambia hapana, alikuwa na namba yake tu. Message kwenye hii simu ya mke wangu hakuna, hakuna message hata moja, zaidi ya message za mitandao tu. Nadhani message nyingine hizo zilifutwa, kwa sababu hii simu ya mke wangu, mpaka mke wangu anafikwa na umauti, alikuwa yupo na mama kule hospitali. Kwa hiyo hii simu ya mke wangu ni marehemu mama ndio alikuwa nayo. Alinipa mimi hii simu baada ya kumaliza msiba. Mjomba wa mke wangu akasema sasa hiyo haiwezi kutusaidia kitu chochote. Unataka kuniambia huyu Tino ndio anaweza kuwa Tino aliyepeleka zawadi za Valentine kwenye kaburi la marehemu mkeo? Nikamwambia mjomba, kiukweli hili jambo bado linanichanganya. Niliangalia namba za simu zilizoseviwa Tino kwenye simu ya marehemu Mama Priska zilikuwa 3, lakini Tino wapo 4. Nikaona nikaangalie na simu ya marehemu mke wangu pia. Kuangalia nikaona kuna Tino 4 walioseviwa kwenye simu ya mke wangu. Nimejaribu kulinganisha namba zao, Tino hawa walioseviwa kwenye simu ya mke wangu na Tino walioseviwa kwenye simu ya mama mkwe wangu. Kuna Tino wawili kati ya hawa 4 waliohudhuria huu msiba wameseviwa kwenye simu ya marehemu mke wangu. Yupo Tino huyu tuliyetoka kuzungumza naye na yupo yule Tino wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo bado sijapata uhakika ni yupi atakuwa ndiye aliyepeleka zawadi za Valentine kwenye kaburi la marehemu mke wangu. Mjomba akaniambia, mjomba, nisikilize kwa makini. Kwa sasa ngoja nikakuchukulie pesa ya jeneza ukanunue jeneza, kwa sababu inabidi jeneza lipelekwe hospitali. Mwili ukimaliza kuandaliwa uingizwe kwenye jeneza, halafu taratibu nyingine ziendelee. Hili jambo hebu tuachane nalo kwanza, acha tujikite kwenye msiba. Tutakapomaliza mazishi tutalifuatilia kiundani, vinginevyo litatuchanganya sana. Hili linaweza likapunguza hata uwezo wetu wa kusimamia mazishi. Nikamwambia mjomba wa mke wangu sawa. Mjomba akaniambia okay. Akapiga hatua akaingia ndani. Mimi nikapiga hatua nikaenda kukaa kwenye kiti pale nilipomwacha Andrew. Nilipokaa tu Andrew akaniuliza, vipi, mbona umechukua muda mrefu na mjomba, mnashughulikia nini? Nikamwambia Andrew, mjomba alikuja kuniita kuhusu swala hili hili la kina Tino. Andrew kwa mshangao akaniuliza, mpaka mjomba analijua? Nikamwambia ndiyo, baada ya siku ile kuzungumza kuhusu chanzo cha mshtuko wa mama uliosababisha kifo chake siku ile kwenye kikao cha familia. Sasa mjomba alipokuja kumuona mtu amejitambulisha kama Tino, alikuja haraka kunieleza kuwa kuna mtu anaitwa Tino yupo hapa msibani na ameumizwa sana na huu msiba. Nakumbuka ilikuwa ni yule Tino wa kwanza kabisa. Kwa hiyo alikuja kunieleza, kuniambia kuwa Tino huyo sio huyo ambaye ndiye amepeleka zawadi kaburini kwa mkeo. Nilimjibu kuwa ni ngumu kujua kama ni yeye. Nikamweleza kuwa naendelea na uchunguzi. Kwa hiyo tangu pale na yeye akawa analifuatilia hili jambo, na kiukweli sio yeye tu, hata mama mdogo. Andrew kwa mshangao akaniuliza, mama mdogo, mama Suzi? Nikamwambia ndiyo. Nikamwambia na yeye alipata hofu baada ya kuona wageni wanaokuja hapa msibani ambao wanajitambulisha kwa jina hilo la Tino, tena wakiwa katika hali ya huzuni kubwa, wanalia. Alipoona vile akanifuata pia kuniuliza na kulifuatilia hili jambo. Nilimweleza ninachofahamu mimi. Kwa hiyo na yeye toka pale akaanza rasmi kulifuatilia hili jambo la kina Tino. Andrew akaniambia, kwa hiyo mjomba alikuwa anasemaje sasa? Nikamwambia mjomba aliniita ili tukafanye mahojiano na yule Tino aliyelala kule ndani, yule aliyezimia. Andrew kwa shauku akaniuliza, mmemhoji nini? Nikamwambia mahojiano ya kawaida tu, tulitaka kujua anafahamiana vipi na marehemu mama kiasi kwamba ameumizwa na msiba wake mpaka kufikia hatua ya kupoteza fahamu. Andrew kwa shauku akauliza akasemaje? Nikamwambia amejibu jibu jepesi sana kama wale wengine wote walivyojibu. Yeye amesema alikuwa ni family friend. Tukamwambia haiwezekani family friend ukawa unajulikana na watu wawili tu wa familia. Tulipomweleza hivyo alibaki kimya tu. Lakini cha kushangaza na yeye pia amesema kuna mzigo wake ulikuwa kwa mama, lakini yeye amesema ni mzigo ambao upo kwenye simu ya mama. Tumejaribu kumuuliza ni mzigo gani, akasema tumalize kwanza msiba, ni mapema sana, tukimaliza msiba atakuja kwa ajili ya hilo. Tumembembeleza sana atueleze, lakini na yeye ameshikilia msimamo wake kuwa atakuja tuzungumze baada ya mazishi na kumaliza huu msiba. Andrew akaniambia hili jambo kila nikijiambia niachane nalo mpaka tutakapomaliza msiba nashindwa, sababu maswali yanazidi kuwa mengi sana kichwani mwangu. Sasa fikiria, huyu anasema ana mzigo wake kwenye simu ya mama, na ni mtu ambaye amelizwa sana na kifo cha mama kiasi cha kuzimia kabisa. Sasa kwenye simu ya mama kutakuwa na mzigo gani? Ni pesa au ni nini? Nikamwambia Andrew, tulijaribu kuwaza hivyo mimi na mjomba kuwa itakuwa ni pesa au ni nini, lakini tukajijibu kwa kuwa mwenyewe ameendelea kusisitiza kuwa atakuja kuzungumza na sisi baada ya msiba, basi ni bora tusubiri, tutajua hapo atakapokuja. Ila nimechukua namba yake ya simu na niliiandika kwenye hii simu ya marehemu dada yako. Nilipoiandika nimeona imetokea yeye ndiye aliyeseviwa Tino namba 2. Kwa hiyo huyu naye alikuwa ni Tino mwenye mawasiliano na marehemu dada yako. Andrew akawa yupo kimya. Baada ya sekunde kadhaa akasema, sasa hawa kina Tino, ina maana dada na mama walikuwa wanatafuta watu wanaoitwa Tino tu au ilikuwaje? Yaani nashindwa kuelewa. Nikamwambia Andrew, huyu Tino tuliyetoka kuzungumza naye ametueleza kuwa yeye jina lake halisi sio Tino. Tino ni jina ambalo alipewa na mama yako na dada yako. Wao ndio waliompa jina hilo la Tino na kumwambia kuwa watakuwa wakimuita hivyo. Andrew akabaki kimya, akawa kama anayetafakari kitu kwa undani. Baada ya sekunde kadhaa, Andrew akaniambia, shemeji, hebu wapigie simu hao Tino wawili waliobaki kwenye simu ya dada ambao hatujui ni kina Tino gani. Nikamwambia sawa. Nikatoa simu yangu nikanunua vocha kuinunulia ile simu ya marehemu mke wangu. Nilipoinunulia nikajiunga, halafu nikachukua simu ya marehemu mke wangu nikapiga namba 1 kati ya zile namba 2 za Tino ambazo hatujui ni za Tino gani. Kupiga ya kwanza nikaambiwa namba unayopiga haiwezi kuunganishwa. Nikarudia kupiga mara kadhaa, lakini jibu lilikuwa lile lile, namba unayopiga haiwezi kuunganishwa. Nikabonyeza nikapiga ile namba nyingine iliyobaki. Kupiga ile namba, simu ikawa inaita, lakini nikawa nasikia kama kuna simu inaita pale kwenye turubai tulipokuwa tumekaa. Kugeuza macho nikamuona mmoja kati ya wale Tino, yule Tino aliyekuwa amevaa shati nyeupe, akawa anaingiza mkono wake mfukoni kutoa simu. Alipotoa akaiangalia, akashtuka, kisha akainua uso wake kuangalia angalia kushoto na kulia, kama anayeangalia kuona anayempigia simu amekaa maeneo gani pale chini ya turubai. Lakini alikuwa anaonekana ana mshtuko mkubwa sana, ambao nadhani ulikuwa ni baada ya kuona anapigiwa simu na namba ya simu ya mtu ambaye ameshakufa mwaka mmoja uliopita. Nikawa namwangalia yule jamaa. Jamaa akainuka akapiga hatua, akasogea pembeni kabisa ili akapokee ile simu. Mimi nikakata ile simu. Nilipokata nikamwambia Andrew, yule Tino mwenye shati nyeupe ndio Tino huyu aliyeseviwa Tino namba 1 kwenye hii simu ya mke wangu, na ameshtuka sana kuona amepigiwa na namba ya mke wangu ambaye ameshafariki. Andrew akageuza shingo kumwangalia yule Tino. Yule Tino akawa ameshika tu simu yake anabonyeza bonyeza vitufe. Andrew akaniambia, kwa hiyo ina maana Tino wote ambao wameseviwa kwenye simu ya mama ndio hao hao walioseviwa kwenye simu ya marehemu dada? Nikamwambia ndio.
kasoro Tino mmoja tu. Tino yule aliyekuja kutufuata mimi na wewe, kutuambia ana mzigo wa siri upo kwa mama. Yule Tino aliyevaa form 6 ya mistari mistari, yule sijaona namba yake ya simu humu kwenye simu ya mke wangu. Lakini pia Tino aliyezimia hatujaona namba yake ya simu humo kwenye simu ya mama. Andrew akaniambia inawezekana Tino yule mwenye form 6 ya mistari mistari amebadilisha namba. Inawezekana akawa ndio Tino huyo ambaye tumeambiwa namba yake ya simu haiwezi kuunganishwa, sababu Tino wapo wanne na watatu kati yao dada ana namba zao. Shemeji, kiukweli hili swala la hawa kina Tino lilikuwa ni swala la mama na marehemu dada. Kuna siri hapa kati yao, lakini tutajua tu. Nikamwambia tufanye tumalizane na msiba kwanza. Tukimaliza msiba tuandae mbinu za kutumia akili sana ili tuweze kuujua ukweli wa hili jambo. Tukitulia tutaujua tu ukweli. Andrew akasema sawa, ila kinachoniumiza kichwa kwa sasa ni hiyo mizigo yao wanayoisema ipo kwa mama. Sijui hata ni mizigo gani. Nikamwambia Andrew, tutaijua tu, wala usijali. Kwa sasa tusijiumize vichwa, tutashindwa kutimiza majukumu yetu ya hapa msibani. Andrew akaniambia okay, sawa. Basi mimi nikaendelea na ratiba zangu pale msibani. Na baada ya muda kidogo, mjomba wa mke wangu akaniita, akanipa pesa ya jeneza niende kununua, na nilipeleke lile jeneza hospitali ambapo kina mama mdogo wamekwenda kwa ajili ya kushughulikia mwili wa marehemu mama mkwe wangu. Kwa ratiba ya mazishi, siku inayofuata baada ya siku ile ndio ilikuwa siku ya mazishi, lakini ratiba ilikuwa mwili wa marehemu utakuja kulala pale nyumbani siku ile, halafu siku itakayofuata ndio ratiba zitaendelea mpaka tutaenda kuzika. Basi mimi nikaenda kukamilisha lile jukumu, nikanunua jeneza nikalipeleka hospitali ambapo mwili ulikuwa umehifadhiwa. Kule walikuwepo akina mama mdogo na mama wengine ambao walikuwa ni ndugu wa karibu wa marehemu mama mkwe wangu, lakini walikuwepo pia baadhi ya wajomba wa mke wangu. Basi mimi nikakabidhi lile jeneza, kisha mimi nikarudi msibani kwenda kuendelea na majukumu mengine. Nilipofika tu msibani, wakati napaki gari yangu, Lydia akaniona. Aliponiona akainuka haraka na kunifuata pale pale kwenye gari. Nilipomwona sikushuka kwenye gari, nikamwashiria kuwa aingie ndani ya gari tuzungumze. Lydia akaingia. Alipoingia akaniuliza, vipi, kuna taarifa yoyote kuhusu swala la kina Tino? Nikamwambia zipo. Vipi, kwani wewe una lolote? Lydia akaniambia mimi ninalo, lakini tuanze na taarifa ulizonazo wewe kwanza. Basi mimi nikamweleza Lydia kuhusu mazungumzo yetu na yule Tino aliyezimia, lakini nikamweleza pia kuhusu namba za Tino nilizozikuta kwenye simu ya marehemu mke wangu, na kuwa Tino watatu kati ya wanne walio pale msibani namba zao za simu zipo kwenye simu ya mke wangu. Nikamweleza pia kuhusu jina la Tino kuwa sio jina halisi kwa wale Tino wawili. Nilipomweleza yale yote, mimi nikawa nimeshamaliza taarifa zangu za kumpa yeye.
Nikamwambia namsikiliza na yeye anipe taarifa alizonazo. Lydia akaniambia ana hofu kuwa Priska na mama yake kuna uwezekano mkubwa sana walikuwa wakishirikiana kwenye hili swala la kina Tino. Nikamuuliza Lydia kwa nini anasema hivyo. Lydia akaniambia kuna Tino mmoja kati ya wale Tino waliofika pale msibani amenifuata, ameniambia kuwa ananijua kuwa mimi ni rafiki kipenzi wa marehemu Priska. Kwa hiyo alikuwa ana shida, anaomba nimsaidie, sababu anajua wazi kuwa mimi ndio nitakuwa mtu rahisi kumsaidia, lakini pia mimi ndiye mtu pekee ambaye yeye anamuamini na ana imani kuwa ninaweza kumsaidia kutokana na mazingira ya huo msaada anaohitaji. Nikamuuliza alikuwa anahitaji msaada gani? Yule jamaa akaniambia alikuwa ana shida. Akaniambia kama ninaweza kupata simu ya marehemu mama mkwe wako nikampa, basi atanilipa kiasi kikubwa sana cha pesa. Nikamuuliza anaitaka ya nini? Akasema kuwa nimpe, ana shida nayo, atakaa nayo kwa nusu saa tu kisha atairudisha. Lydia aliponieleza vile, nikamuuliza Lydia ni Tino yupi huyo? Lydia akaniambia ni yule Tino wa kwanza kabisa kufika pale msibani. Lydia aliponieleza vile tu, ghafla tukasikia kelele kama za taharuki hivi. Mimi kuinua uso kuangalia, nikaona Andrew ameanguka, yupo chini. Haraka nikashuka kwenye gari, nikakimbilia pale Andrew alipo. Kufika watu wakawa wameshafika wanataka kumuinua. Nikauliza kuna nini? Watu wakasema alikuwa amesimama hapa, ameshika simu anachezea. Ghafla tu tukashangaa ameanguka. Mimi nikauliza simu ipo wapi? Mtu mmoja huku akinionyesha ile simu kwa kidole akasema hiyo hapo. Kuangalia ilikuwa ni simu ya marehemu mama mkwe wangu ipo chini. Haraka nikaiokota, kuigeuza, kuangalia, sikuamini nilichokiona kwenye ile simu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.